Chinguile hoye! Mama Samia hoye! Diwani wetu oye! Sisi wenyewe oye! Asante sana. Ndugu zangu wa kijiji cha Nkulupilo, nakumbuka siku ya tarehe kadhaa pale tulifanya mkutano. Moja ya ahadi yake Mheshimiwa mbunge na vijana nyinyi kwake kumuomba ilikuwa ni vifaa vya michezo kwa maana jezi na mpira. Na sisi tulilichukua hilo jukumu tukasema tunaenda kulifuatilia kwa niaba ya kuwaletea ili kuwaongezea nguvu kwenye engo hii ya michezo. Tumelifanyia kazi, leo tulikuwa na kazi hiyo. Tumeanza huko, tumefika stesheni, sasa hivi tunakuja hapa kutimiza ile ahadi ambayo Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nachingwea Daktari Amandus Julius Chinguile aliahidi pale kwenye mkutano wa hadhara. Sasa mimi kwa niaba ya mbunge wa jimbo la Nachingwea kama katibu wake ameniagiza nije hapa mbele yenu niwakabidhi hii. Lakini huu ni mwanzo, kunao mambo mengine makubwa yanafuata baada ya mavuno haya, kwa maana ya ligi na vitu vingine. Kwa leo kwa niaba ya mheshimiwa naomba nikabidhi jezi hizi kama tulivyoahidiana pale. Hii ni ahadi ya kwake mwenyewe na leo hii anakuja kuitimiza. Haina mbambamba. Mheshimiwa Chinguile oye! Oye! Sawa hapo eh?
Hapo sawa.
Naomba
Kwa jina naitwa Christian Charles. Napenda kuwashukuru walengwa na wananchi wote kwa pamoja. Tunashukuru sana kwa zawadi hizi hapa na tutazitendea haki sisi kama wananchi wa Nkulupilo, na tuko sambamba sana na diwani wetu wa Ndomoni na tumemkubali. Kwenu na mheshimiwa tunashukuru sana kwa kutuletea jezi hizi. Tunashukuru sana, tunashukuru sana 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 sana. Salamu zake.
Mheshimiwa Raymond Erasto Virusi, jina maarufu Bencho, ni diwani ya kata Ndomoni. Mimi leo nitanguliza kusema shukrani kwa ugeni ambao umefika, lakini shukrani za dhati kwa mheshimiwa mbunge kwa kutuletea zawadi ambazo alikuja mwenyewe kwa wananchi, kwa furaha zake, kwa namna alivyokampokea. Amekuja kutukabidhi vifaa vyetu vya michezo leo hapa. Kweli niseme shukrani sana, Mwenyezi Mungu namtakia mema, Mwenyezi Mungu amjalie. Lakini niwaambie wananchi wangu kwamba hichi kilichofanyika leo wajue ni matunda yao kwa sababu ya uvumilivu na utulivu waliokuwa nayo na namna wanavyomheshimu mheshimiwa mbunge na rais na diwani wetu. Kwa hiyo niwaombe waendelee kuwa watulivu, waendelee kuwa stamili, mema yanakuja. Asanteni sana.